Na ile kuondoa ikhtilafu, kuondoa mifarakano yenye kuharibu lengo, inaondoka kwa sifa. Ikhtilafu haziwezi kuondoka na mifarakano haiwezi kuondoka. Na kila utakapoingia mtu ambaye umekwenda katika mtiririko fulani, lazima utatofautiana na mwenzako ambaye hajapita mapito hayo, lazima. Na magomvi makubwa yanayoibuka. Al-Talib Al-Hisham anasema mara zote tunatofautiana because of two things. Mambo mawili ndio yanafanya watu wote tutofautiane. It's because of perceptions and background. Yani mitazamo ndio inafanya watu watofautiane, wafarakane. Background, historia ya mapito yenu ni jambo la pili. Hili nalo litawafanya mfarakane, litawafanya mtofautiane. Sasa dunia nzima katika kuendesha yao, unajua dunia ina makundi mengi. Ile waltakum minkum umma, kama Mungu asingeeleza kazi hapa, maana sisi tungepata kazi kubwa sana kwamba tuongee nini. Lakini waltakum minkum umma, kila mmoja ameichukua kwa namna yake katika dunia. Kama tunavyozungumza vyama vya siasa ni umma katika nini? Katika nini? Katika sehemu zao. Kila watu tuna kundi la majambazi, ni umma. Wamejipa malengo yao, wakajiwekea na wakaenda. Sasa katika Uislamu sisi imekuja na sisi ni umma. Lakini sasa bahati nzuri sisi hatutengenezi kazi. Sisi kazi Mwenyezi Mungu ametuwekea kabisa. Sasa ukija kidunia, kwa mfano katika elimu, mtu ambaye anasoma hapa ana uwezo wa kumaliza form 4 akatoka akaenda China akaendelea na elimu inayofuata, kukiwa hakuna gepu kubwa la nini la kufarakana kidunia. Daktari amesomea Muhimbili, anatoka hapa anakwenda Canada, anaomba kazi anapata, anaendelea kutibu Canada. Sijui tuko pamoja? Mwanasheria ambaye kasomea China anaweza kutoka akaja Tanzania na akatumikia sheria. Huu ni umma kwa maana ya kuendesha ya dunia. Lakini hawekwi tu pale, isipokuwa kuna sifa ambazo mtu huyu lazima azikidhi, akidhi vile vigezo, ili afike pahala aseme kwamba huyu ana qualify kupelekwa sehemu fulani, huyu anaweza akatoka hapa akapelekwa sehemu fulani, mtu huyu bana ameteuliwa kwenda kuwa balozi sehemu fulani, na akifika kule anaendelea na system kama kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunakuwa na zile sifa. Sasa sisi ambacho tukitafute hapa ni kwamba sisi ambao tuko katika hili kundi la kufanya Uislamu uyatawale, uyaangazie maisha ya jamii, je, sifa hizi tunazo? Kwanza tujue sifa zenyewe, tujikumbushe sifa zenyewe ni zipi, lakini baada ya hapo tujifanyie tathmini kila wakati, tena tusichoke. Hata kama tutarudia kila wakati, tusichoke kurudia hizi sifa, kwa sababu hizi sifa ndizo zitakazotufanya ima tufanikiwe au kwa kuzikosa tutakuwa ni wenye kufeli. Nafikiri hata ukisikia matangazo ya bonus zinazotolewa na mitandao ya simu watatangaza na nini, lakini mwisho watasema vigezo na masharti, vigezo na masharti upewi tu.
Viko vigezo na masharti yatakayozingatiwa kwamba sasa upewe bonasi fulani. Kama hujakidhi hivyo vigezo hautapata. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba darasa letu inshallah tutaangukia katika aya hizo, katika sifa hizo, kwa kutazama aya hii, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair. Wa biqawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.